Vyake hadi pale spika mpya wa bunge hilo atakapochaguliwa. Hii ni baada ya aliyekuwa spika Christopher Nakuleu kujiuzulu. Inasemekana kuwa wawakilishi wadi walikuwa wamepanga kumbandua afisini spika huyo kutokana na madai ya ukiukaji wa katiba, utovu wa maadili na kutowajibika kazini. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hii ya Turkana, Kitio Mika, anatupasha zaidi.
Bunge la kaunti ya Turkana litaendelea na vikao vyake hadi pale spika mpya wa bunge hili atakapochaguliwa. Hii ni baada ya aliyekuwa spika Christopher Nakuleu kujiuzulu.
Four.
Wawakilishi wadi walikuwa wamepanga kumbandua Nakuleu leo kwa madai ya ukiukaji mkubwa wa katiba, utovu wa maadili na kutowajibika kazini.
Recently, we were pursuing to impeach the Speaker of the County Assembly of Turkana. And not because we hate him, and it is because we wanted order in the County Assembly of Turkana.
County Assembly of Turkana ilifuliswa. Na it will take the intervention of God for that county assembly to come back to its feet.
Wawakilishi wadi wanasema aliyekuwa spika alitumia mamlaka yake vibaya kwa kuajiri msaidizi wake hadi ngazi za juu bila kufuata taratibu za uajiri.
Waliajiri Simon Makonde. Baada ya siku 3 akafanywa akakuwa Deputy Director Administration. Baada ya miezi 6 akawa director. Baada ya 1 year mtu akatolewa kwa ofisi Director Administration na Finance, yeye akawekwa. How lucky is that person? Na wakati ambapo tunataka kuleta sanity to institution, watu wanainuka wanasema ya kwamba sisi tunachukia mtu fulani.
Mara tu alipojiuzulu aliyekuwa spika wa bunge hili Christopher Nakuleu alisema hoja ya kumbandua afisini ilichochewa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai alipotaka kujua fedha zilizotengwa kununua chakula cha msaada haswa maharagwe zilitumika vipi.
There is a question, there is a puzzle in the Turkana public and in the Republic of Kenya about the maize scandal, the relief food scandal, where the governor up to date has not given response to the whereabouts of the beans, the popularly known as Nyal Emaragwe Mahindi Agwan. The governor must work round the clock to respond to that.
Wawakilishi wadi wanasema hoja ya kumng'atua spika haihusiani na suala la fedha zilizotengwa kununua chakula cha msaada, ila ni ukiukaji mkubwa wa katiba, utovu wa maadili na kutowajibika kazini.
So tunataka kutoa hiyo mambo kwa wale ambao wanasema ni governor ndio anachochea hii mjadala. Governor ndiye amekuwa mtu mmoja ambaye akizuia sisi, msiimpeach speaker, msiimpeach speaker.
There is nothing about relief food in this matter. There is nothing about the governor and the speaker.
Kinachosalia kwa sasa ni karani wa bunge kutangaza kiti hicho kuwa wazi ili kuwapa wanaokimezea mate uspika kutuma maombi kisha baadaye wawakilishi wadi kuchagua spika mpya. Nikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana nikiripotia TV47, mimi ni Kitio Mika Masai.